Asante mwenyekiti, lakini kwa hoja yako naomba nikukumbushe kwamba kwenye kikao cha bodi kilichopita
Jamani, tunaomba tusikilizane. Mtoa hoja anawasilisha majibu.
nilikuwa naomba nitoe ufafanuzi kwenye hiyo hiyo hoja ya auditor, alafu tutaendelea. Kikao cha
Nimelazimika kusimama kwa sababu niliona kama hututendei haki wanachama. Nilinyoosha mara ya kwanza ukaniona na ukunipa nafasi. Bahati mbaya hukujua nina hoja gani. Naitwa Dr. Chambua, mimi ni mhadhiri wa sheria. Kwa hiyo ninapokuwa sipendi kuburuzwa. Kadi yangu ni namba 8631.
Ndugu yangu, nenda kwenye hoja.
Asante.
Wahadhiri wa sheria tunao wengi humu ndani, wataalamu wa sheria tunao wengi. Kwa hiyo naomba ujikite kwenye hoja.
Asante. Asante. Hoja ya kwanza, pamoja na kupongeza hotuba ya CEO, lakini kwa utaalamu wake naomba atuambie alikuwa anatumia rejea gani katika kutupa hiyo hotuba. Na kusudia kwamba CEO kwa utaalamu unatakiwa utuambie malengo yalikuwa nini, shabaha zilikuwa nini, viashiria vilikuwa nini, tumefikia wapi, tumekwama wapi. Baadaye kutuambia tu tumekuwa nafasi ya pili. Je, hilo ndio lilikuwa lengo? Sisi lengo lilikuwa nafasi ya pili, sisi lengo ni ubingwa. Ninamkumbusha CEO, marehemu Profesa Tolly Mbwete aliasisi mpango mkakati. Ule mkakati umefikia wapi? Ndio utakuwa unapotoa hotuba utembee na ule mkakati. Asante sana.
Nashukuru sana CEO. Kwa utaratibu yeye anaandaa taarifa ya utendaji wa mambo yote, na lengo la mwanzo kwa Simba Sports Club ni kushiriki mashindano na kushinda mashindano yote. Sasa yeye ameshaeleza kwamba kwenye mashindano ya Afrika tumecheza fainali, kwenye mashindano ya ndani ya ligi tumeshika nafasi ya pili. Tumefanya marekebisho ambayo tunakusudia yatupeleke kufikia malengo tunayokusudia tena katika msimu huu. Mpira ni hatua, kwa maana kwamba tusipofikia lile lengo tunajipanga kwa ajili ya kukamilisha lengo kwa msimu unaofuata. Hatua ambazo unazisema, huo mpango mkakati ulioandikwa na Profesa Mbwete ndio ambao unatupa dira. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetukwamisha na tutakuja kuvizungumza hapa, kwamba tunataka kukamilisha transformation ili tuweze kuingia katika uwekezaji unaoweza kutupa tija ya kutosha. Hiyo ndio jibu ambalo hata CEO nategemea angelitoa. Asante sana. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo amewasili kwenye ukumbi na tunaomba arizie, twende na ajenda ya kupokea hesabu ya fedha zilizokaguliwa, alafu tutamkaribisha yeye ili tuweze kumalizia ajenda zilizobaki. Asante. Karibu.
Simba mwenyekiti wa club, ndugu wanachama na wajumbe wa bodi, ningependa kutoa taarifa ya mapato na matumizi ya klabu ya Simba kwa mwaka 2024/25. Klabu ya Simba katika bajeti ya mwaka 2024/25 ilipanga kukusanya mapato ya shilingi bilioni 26 milioni 39 laki mbili na elfu arobaini na mbili mia nane sabini na nane pointi themanini na sita. Lakini klabu ya Simba ilipanga kutumia shilingi bilioni 25 milioni 235 laki moja na elfu themanini na saba na mia tano, ambapo mapato hayo yalikuwa yanatokana na sponsorship ambazo ni fedha za udhamini. Tulipanga kukusanya bilioni 5 milioni 888 laki saba sabini na nane mia mbili ishirini na nane, Lakini kwenye TV rights tulipanga kukusanya shilingi bilioni 3 milioni 483. Prize money ambazo ni zawadi za ubingwa wa makombe mbalimbali tulipanga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 535. Lakini gate collection tulipanga kukusanya bilioni 1 milioni 603 laki 1 na elfu 64 649. Mapato mengine tulipanga kukusanya shilingi bilioni 4 milioni 146 na laki 8. Lakini support kutoka kwa Mo au mchango wa Mo tuliweza kupata shilingi bilioni 4 milioni 382 na laki 5. Kama nilivyosema awali kwamba tulipanga kukusanya bilioni 26 milioni 39 laki 2 na 42 876, lakini kwenye mapato halisi ambayo tumeweza kukusanya bilioni 24 milioni 589 laki 7 51 753. Kwa hiyo katika malengo tuliokuwa tumeweka tukawa na mapungufu, tukashindwa kukusanya bilioni 1 milioni 492 laki 2 na 41 125. Kwa nini tumeshindwa kukusanya pesa hizi? Wote tunatambua mdhamini wetu mkuu aliyopita ambaye alikuwa ni MBet aliweza kushindwa kutimiza majukumu yake ya kimkataba na akaomba kuvunja mkataba. Kwa wakati anaomba kuvunja mkataba tulikuwa tunamdai kiasi cha pesa ambayo jumla kabisa ni bilioni 1 na milioni 700. Kwa hiyo hii tulipeleka kesi mahakamani na kesi bado iko mahakamani na mchakato unaendelea wa namna gani ya kurecover pesa zetu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni taarifa ya namna ya kupata. Kwa hiyo naomba sasa niwasomee matumizi ya mwaka 2024/25. Katika pesa za usajili na uhamisho wa wachezaji tumeweza kutumia shilingi bilioni 6 milioni 376 laki 833 na 57. Mishahara na posho mbalimbali za wachezaji tumeweza kulipa kiasi cha shilingi bilioni 7 milioni 328 laki 9 na elfu 29 692. Gharama za usafiri wa ndani na nje ya nchi tumeweza kutumia kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 777 laki 8 na elfu 80 545. Fedha kwa ajili ya kuvunja mikataba ya wachezaji mbalimbali ambao tulikuwa hatuna nia ya kuendelea nao kulingana na viwango vyao tuliweza kulipa kiasi cha shilingi milioni 378 laki 883 750. Kodi ya pango kwa ajili ya nyumba ya wachezaji na kambi ya wachezaji tumeweza kulipa kiasi cha shilingi milioni 742 laki 1 na elfu 38 230. Leseni na vibali mbalimbali vya wachezaji wa kigeni tumeweza kulipa kiasi cha shilingi milioni 336 laki 527 760. Kambi ya wachezaji wa Simba Senior Team pamoja na timu ya Queens pamoja na timu ya vijana tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 275 laki 748 170. Gharama za mechi tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 115 laki 918 426.
Asante sana kwa uwasilishaji. Naamini hakuna mwenye hoja. Aha. Pale mwisho. Simama hapo hapo, atakuletea mic.
Simba, kwa jina naitwa Hussein Simba. Kwa jina naitwa Hussein Simba. Katika ajenda hii ya mapato na matumizi, Katiba yetu inatutaka tuletewe ripoti ya mapato na matumizi yaliyokaguliwa na chombo cha ukaguzi kutoka nje ya Simba. Lakini kila mwaka toka Mangungu umeingia madarakani, anakuja mhasibu kutusomea ripoti ya mapato na matumizi badala ya chombo kutoka nje ambacho cha ukaguzi ambacho kinatakiwa tukipitisha sisi wanachama, lakini hujawahi kwanza kutuletea hicho chombo na hatujawahi kuletewa ripoti ya matumizi ambayo yamekaguliwa. Sasa kwa uvunjifu wa katiba ambao mimi nimewashtaki baraza la michezo, nimewashtaki BMT, na hapo kuna mwakilishi wa BMT. Katika hili naomba ulizingatie, kuna naibu waziri wa michezo, naomba ulizingatie swala hili. Sasa swali kwako mwenyekiti wa Simba Sports Club Bwana Mangungu pamoja na wajumbe wote hapo mbele, je, mnatosha kuendelea kuiongoza Simba kwa ukaidi kama huu?
Asante sana. Nakushukuru kwa maelezo yako. Tatizo ulilonalo wewe ni Mangungu, lakini ripoti hii ni ya board ambayo ina mwenyekiti wake wa bodi. Kwa hiyo kwa kuwa una tatizo na Mangungu, tutakutana kwenye uchaguzi. Asante, tunawashukuru kwa hoja hiyo. Tunaenda kwenye hoja inayofuata. Haya, utaweza? Umesikia hiyo hoja? Haya. Simba, tunaomba tusikilizane. Hoja imewasilishwa na kwenye katiba ambayo msemaji aliyepita amenitaja mimi moja kwa moja, lakini maamuzi yanayohusu upitishwaji wa hesabu za fedha hayako kwa mwenyekiti wa klabu peke yake, ni bodi ya wakurugenzi na bodi na mwenyekiti wake. Haya, tuendelee. Mtu wa fedha.
Asante mwenyekiti, lakini kwa hoja yako naomba nikukumbushe kwamba kwenye kikao cha bodi kilichopita
Jamani, tunaomba tusikilizane. Mtoa hoja anawasilisha majibu.
nilikuwa naomba nitoe ufafanuzi kwenye hiyo hiyo hoja ya auditor, alafu tutaendelea. Kikao cha bodi kilichopita kilimteua auditor ambaye ni independent auditor, kilimteua na kuweza kuanza kazi, lakini katikati ya kazi yule auditor akawa amejitoa. Kwa hiyo na sasa hivi tuko kwenye kuanzisha hesabu, hatuwezi kuacha kuwapa hesabu kwa sababu auditor amejitoa. Lakini kwenye kikao kijacho na transformation ikiwa imekamilika, auditor atakuja atateuliwa kwenye mkutano mkuu, kwa sababu mkutano mkuu ndio wenye mamlaka ya kuweza kumteua mkaguzi wa hesabu za Simba Sports Club. Kwa hiyo mtakuja kumteua hapa ndani na hesabu zitakazokuja atakuja kuwasilisha mwenyewe.
Simba. Haya, asante sana. Nadhani maelezo yaliyotolewa yanakidhi. Tuna hoja za msingi ambazo tunatakiwa tuwe nazo. Mapendekezo ni kwamba auditor ambaye alipendekezwa na board hakuweza kuendelea na kazi kama ilivyopendekezwa. Tumetangaza nafasi ya auditor tena. Kwa hiyo tutatangaza, na kama kuna mtu ana mapendekezo awasiliane na management, tumwasilishe huko ili tuje kumthibitisha.
Kwa ruhusa yako.
Simba, Simba, mara baada ya auditor ambaye alikuwa amependekezwa kurudisha fedha katikati ya ukaguzi, tulifanya mashauriano ya kutangaza nafasi hiyo na tayari makampuni matatu yameweza kuwa shortlisted kwa ajili ya kuendelea na utaratibu huo.
Kwa hiyo tutafanya hayo na kuwataarifu kadri tunavyopokea. Asante.
Nadhani tayari eh? Asante. Haya. Mheshimiwa Waziri.